Ukame ambapo ukulima umeambulia patupu. Abigail Shiri ana maelezo zaidi kuhusu njia mbadala ya kujiruzuku kando na ukulima.
Kufuatia ukame ulioathiri sehemu mbalimbali za nchi, benki ya KCB ikishirikiana na shirika la kibiashara imeweka warsha ya kutoa mafunzo ya kibiashara kwa wanabiashara wa kaunti ya Embu. Wakitoa mafunzo haya kwa vikundi vya umri tofauti, wanabiashara hawa wana imani kuwa mafunzo haya yatawafaidi kuendeleza biashara zao.
Tumefunzwa mambo ya wakati tunafika over 60 na nimesoma mambo mingi hata wakati niko na over 60. Nashukuru Mungu kwa sababu ya vile mambo ya biashara ile nitafanya itaweza hata kusaidia watoto wangu, kusaidia hata wajukuu.
When you see, when I have a lot of chicken I have slaughtered, we have an issue with storage because this is a perishable product. So with the help of KCB, we've been able to purchase freezers. So when the prices are low, we are able to store our chicken.
Sekta ya kilimo yatoa wito kwa serikali kuu kukubali mifumo mpya ya kilimo, huku wakieleza jinsi mifumo hii itasaidia wakulima.
Tunafunza wakulima ya kwamba unaweza kujihifadhia mbegu zako badala ya kila msimu utakapofika we unakimbia kwa Agrovet kununua mbegu. So tunawafundisha kutokana na zile mbegu ambazo wako nazo, wanaziongeza kwa wingi na wanajiwekea. Ukiwa na usalama wa mbegu inamaanisha nini? Wakati mvua itakaponyesha na hauna shilingi kwa mfuko, we hauna wasiwasi, unaenda tu kwa seed bank yako, unachukua ile mbegu ambayo unahitaji kupanda kwa wakati huo.
Katika warsha ya kuimarisha kilimo ya Seed Fair, wakulima wamepata ufunuo mpya kuhusiana na ukulima huu.
When you experience drought, let's say in your farm, and you're only doing monocropping, you're only growing one type of crop, and when it's affected, you won't have anything left for yourself to eat. But when you incorporate diverse foods in your farm, you incorporate even the fruits in your farm, when one type of crop is affected by the drought, you won't lack at least one crop which will be able to survive through this drought.
Abigail Shira, Look Up TV.